Media. Kama kawaida yetu sisi ni kukuletea wewe habari mbalimbali na kukuletea vipindi mbalimbali ili upate kufaidika na kunufaika, kwa sababu dunia leo ni vizuri ukawa unafuatilia sana mitandao, kwa sababu kwenye mitandao kuna habari ndefu sana na kuna habari kubwa sana. Usisahau kusubscribe hapo chini pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili uwe ni mtu wa kwanza kupata kila video ambayo tutakayoposti. Kuna mengi yanakuja hapo mbele na mtayaona. Cha msingi fuatilia vipindi hivi mwanzo mwisho ili uwe ni mtu wa kwanza kupata kila episode na kila kipindi ambacho tutakitoa. Leo nipo na kijana wetu kama kawaida, Mwasha Muhammad, tunaye hapa na tuna mengi ya kuzungumza, kupiga story hapa na pale, mambo ya maisha na mambo mengine mengi sana, nafikiri mtasikia. Weka comment yako chini, weka maoni yako hapo chini, una lipi la kuzungumza katika mada ya leo. Moja kwa moja tuingie katika mada, tumkaribishe kwanza kijana wetu Muhammad asalimie watazamaji. Karibu sana.
Asante sana, nashukuru ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Naam, nafikiri kwa majina umeshakujua au vipi?
Nafikiri kwa jina mmeshanijua naishi sehemu gani tayari, kwa maana kwamba sio mara ya kwanza kuingia katika vipindi hichi, kwa hiyo inatosha kutoa salamu kwa sababu hayo ni mambo tayari nishaielezea kwa kipindi kilichopita.
Okay. Baada ya kujitambulisha kwa utambulisho huo, nafikiri tuanze na mada yetu. Mada yetu ya kwanza nafikiri kwamba hivi, kwa nini watu wengi hasa wasanii au watu maarufu wanapenda kuwa wanasilimu kwa wingi kipindi hiki? Unafikiri ni kwa sababu gani? Waje ni kiki au kutokana na Ramadhani imeingia au ni kwa sababu gani? Labda watu wengi wanasilimu, watu maarufu, wasanii. Kama juzi tumeona Gigy Money amesilimu. Sasa Mungu anajua nia yake ni ipi. Sasa nafikiri ni kwa sababu gani wasanii wengi wanasilimu katika kipindi hichi?
Nashukuru sana kuweza kufahamu na kuweza kuuliza swali kama hilo ambalo lina maana mapana sana. Kusilimu maana yake ni kutiwa taufiki na Mwenyezi Mungu, kwa sababu kipindi kirefu yupo na kama ni Ramadhani zimepita nyingi, lakini bado hajasilimu. Lakini Ramadhani hii Mwenyezi Mungu kamjalia na kaslimu. Kwanza tunasema kwamba ni ile Mwenyezi Mungu kwamba ilikuwa hajafika muda wa kumuongoa. Kwa sababu kila mtu kuna muda wake wa kuongolewa na Mwenyezi Mungu. Muda ikiwa kwamba haujafika, hata ufanye vipi Mwenyezi Mungu kama hajapanga kuongoe, tayari hawezi kuongoa.
hawezi kuongoa,
Tayari. Lakini muda kama ushafika na Mwenyezi Mungu kashapanga kukuongoa, basi atakuongoa. Kwa hivyo kwanza ni taufiki, lakini pili ni kutokana na ukweli wa dini ya Kiislamu, kwa maana ya kwamba mtu anasoma yale mazingira, jinsi watu wanavovaa, watu wanavyoishi pamoja, watu wanavyoamiliana pamoja, watu wanavyokuwa wakweli, watu wanavyokuwa na mazingira tofauti tofauti. Kwa hivyo ule utamaduni wa dini ya Kiislamu watu wengi unawavutia. Watu wengi unawavutia, lakini pia wale ni watu ambao wana akili zao, wanakaa wanapima na wakajua kama kweli dini ya upande mwingine sio dini, kwa sababu wao wanachoangalia ni ukweli. Baada ya kukaa na watu wakaweza kuchunguza, wakaangalia hoja, mijadala ya kielimu na wakaangalia mambo tofauti tofauti, kwa sababu kiukweli ni kwamba mtu yoyote yule anapozaliwa anakuwa ni Muislamu. Kama alivyosema Mtume katika hadithi, anasema kwamba kullu mauludu yuladu fi fitratil islami illa abawaihi nasrania majusia au yahudia. Kila anayezaliwa anazaliwa katika umbile la Kiislamu, isipokuwa mtu mzazi wake ndo anamfanya kuwa Myahudi, Mnaswara au Majusi. Kwa hiyo kwanza watu wote kwa mujibu wa hadithi hii ni Waislamu. Lakini kule wanakuwaje? Kule inakuwa wanazoeshwa na kupelekwa tu na wazazi wao au na mtu anayekaa naye, kwa sababu si kila Mkristo kama anakuwa na imani yake hasa ya kuwa Mkristo. No, muda mwingine inakuwa mtu anaishi katika nyumba ambayo yule anayemlea ni Mkristo. Kwa hivyo na yeye inakuwa anamlazimisha, kama hukuwa Mkristo hapa utaondoka, kama wa dini nyingine. Lakini sisi Waislamu hatulazimishani, bali mtu anaingia mwenyewe, wala hakuna fidia yoyote, wala hakuna maji ya upako, ni shahada. Ukishatamka shahada basi ni kwamba kwa mujibu wa itikadi ya Kiislamu wewe ni Muislamu, na hakuna kwamba kuna masharti mengine ambayo yatafuatia zaidi ya kuacha mabaya na kuenda katika mambo mema.
Nikukatisha hapo kwanza. Ina maana Watu wengi maarufu na wasanii wanasilimu kwa sababu wametambua kwamba dini ya haki ni hii.
Naam.
Sio?
Naam.
Dini ya haki ni hii, Uislamu.
Naam.
Na wamesilimu kwa sababu hiyo, si ndio hivyo? Na wengi wao wakisilimu mara nyingi wanapenda kutangaza katika mitandao. Sasa nafikiri hii ni nzuri nayo pia.
Ni vizuri kwa sababu unaposlimu alafu ukatangaza kwenye mitandao ni kwamba una emphasize watu, una encourage, unashajihisha kwa maana ya kwamba mpaka mtu fulani kaslimu, basi ina maana hata watu wengine waliokuwa si wa dini ile ya Kiislamu, manake ni ya dini nyingine, naye atapata kushajihishika kwamba kweli bana, Uislamu kweli ni dini, mpaka yule naye kaingia. Wataalamu wanasema, na ukweli ni kwamba hata Michael Jackson ni msanii mkubwa duniani, hatokezei msanii mkubwa duniani kama yule, yani hata dunia mfano yumbwe mwanzo hatokezei msanii mkubwa kama yule duniani.
Ndio.
Kwanza ana nyota, alafu anapendwa, alafu kila jambo ambalo kwamba analo, kila sifa anazo. Kwa hiyo naye pia ilisemekana kwamba alitaka kusilimu apige show yake ya mwisho, lakini mama Yahudi walimpatiliza baada ya kujua hilo, na ajenge msikiti, alitoa ahadi atajenga msikiti wa Maka mdogo. Lakini watu wakaipata story wale madivoshpa wakaweza kutumilia njia wanazojua wao wakamuua. Kwa hivyo inakuwa wale wanajua, lakini mwisho wa siku ndo wanatafuta ule ukweli na mtu kuweza kuingia katika Uislamu. Na mtu yoyote atakayefuata dini sio kuwa ya Kiislamu, basi ni kwamba anacheza, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema waman yabtaghi ghaira dina alislam fala yuqbalu minhu wa min alakhirati humul khasiruna innal islama dina faman yabtaghi ghaira dina alislam faman yuqbalu minhu wa min alakhirati humul khasiruna.
Naam.
Kwa hivyo mtu yoyote atakayefuata dini sio kuwa ya Kiislamu, huyo anacheza tu.
Okay.
Na kwa sababu anacheza kwa sababu ya kupata maslahi yake mwenyewe pa ulimwenguni, kwa sababu ni dini za kupiga pesa. Maana yake ni kwamba mitume yote iliyokuja ililingania Uislamu, yote iliyokuja, hakuna mtume alilingania Ukristo. Sasa Ukristo kauleta nani? Wakati mwenye ulimwengu dini yake ni ya Kiislamu.
Okay.
Kwa hivyo hapo unapata picha kama Ukristo ni dini iliyotengenezwa ili watu wapige pesa na kuendesha maisha yao katika hali tofauti na kuingiza zana zilizokuwa ni potofu katika vichwa vya watu.
Okay.
Ili wapate kuwatawala kimawazo, kifikra na watawale katika hali ya maisha.
Okay. Kwa hiyo ni sababu moja pia katika sababu ambazo zinasababisha watu wengi watangaze Uislamu wao katika mitandao baada ya kusilimu.
Ili watu wawe wengi, alafu unatafakari hata fulani naye ndiye ili wewe pale utajenga logic kwamba kweli Uislamu ni dini ya haki.
Okay. Lakini kuna wasanii wakisha silimu hawafati ile misingi ya dini, wanasilimu ili mradi wa trend katika mitandao. Sasa hiyo inazungumziaje?
Sawa, hapa kuna vitu viwili, kuna kuslimu, kuna na kufanya matendo ya Kiislamu.
Okay, ndio.
Kwa hiyo kuslimu ni ile kutamka shahada tayari, ile inaitwa tayari kushaingia katika Uislamu.
Okay.
Lakini kufuata ni kitu chengine.
Okay.
Kwa sababu hata sisi tuliokuwa kwamba tunasema tumezaliwa katika Uislamu tayari tunaitwa Muhamedi, Ali, Ahmedi, lakini pia hatufuati pamoja na kwamba tupo.
Yeah.
Kwa hiyo kinachotakiwa kwanza mtu awe Muislamu afuate matendo ambayo kwa ni ya Kiislamu.
Okay.
Tayari, bila hivyo itakuwa Uislamu wake una mashaka. Kwa hivyo kuslimu ni jambo jingine, lakini pia kufanya matendo ambayo kwamba ni ya Kiislamu pia lile ni jambo jingine ambalo kwamba mtu anatakiwa alifanye. Lakini sisi katika imani yetu mtu akishaingia katika Uislamu akishatamka shahada tunamhesabu kwa hatua ya mwanzo kashaipita, maana yake kashatamka shahada, huyu ni Muislamu. Alafu kufanya matendo ambayo kwa ni ya Kiislamu ya ile inakuwa ni hatua nyingine au ile ni jambo jingine ambalo kwamba tunatakiwa tuliangalie.
Okay.
Na akishaingia katika Uislamu mtu anatakiwa awe karibu na Uislamu na yeye kwa sababu itakuwa akishakuwa Muislamu na ili afundishwe mambo ambayo kwa sababu yule ni mgeni katika ile dini, afundishwe kule alikotoka kuko hivi na huko alipo saizi ni kuko hivi.
Okay, tumemwona Gigy Money amesilimu. Sawa. Leo itokezee ukutane naye Gigy Money uso kwa uso, una lipi la kumwambia baada ya kusilimu?
Asante, nashukuru kwamba Gigy Money kwanza ni mtu aliyekuwa kiukweli nampenda sana vile alivyo mwenyewe, yani vile alivyokuwa
Na ni mtu wa mitandao.
Hata kule alikokuwa kwamba ilikuwa haja ya Muislamu. Sisemi kama labda nampenda kwa sababu ndio kaslimu, no. Hata kule alikokuwa pamoja na kwamba alikuwa na mazingira fulani hivyo alivyokuwa nayo, lakini yule binadamu, kila binadamu ni dhaifu.
Na itapita siku kila mtu atakuwa mapungufu yake hayataonekana kulingana na sehemu atakayokuwa.
Ndio.
Lakini nimependa kwanza alivyoslimu kwa sababu ujue kwamba kullu mauludu yuladu fi fitratil islami illa abawaihi nasrania, majusia au tare Yahudia. Kwa hiyo kwanza kavaa kapendeza mwenyewe, yani unajua kwamba Uislamu kweli ni dini ambayo inaendana na mazingira. Vile alivyovaa kabadilika kabisa na vile ambavyo kwamba alikuwa akivaa kule, akivaa vipensi, akivaa vimini. Lakini kiushauri, mkikutana naye mimi namwambia kwanza awe na msimamo na Uislamu wake. Hilo ni la kwanza. Kwa sababu kuna watu wengi watambeza, watamkatisha moyo, watamwambia umeslimu tu kwa sababu umeishiwa, unaslimu kwa sababu labda unataka kuolewe na Waislamu. Kuna watu wengi, hata familia yake inaweza ikamtenga, lakini kiukweli la kwanza namwambia awe na msimamo na alipo, kwa sababu yule imani kwa mujibu wa dini sasa hivi yule hana dhambi yoyote. Kwa sababu kashaingia katika Uislamu. Mtoto akaingia katika Uislamu ikawa ametoka katika dini ya Kikristo akaingia katika Uislamu dini nyingine,
sana mtu kazaliwa kutoka kwenye tumbo la mama yake.
Kaanna, kama kwamba kaanna ulidat ni kwamba siku aliozaliwa tayari aliozaliwa kama vile ambavyo anatoka katika tumbo la hana dhambi.
Naam, mama yake, Ina maana kama mtoto mdogo.
Kwa hiyo lakini la pili aanze kufuatia tamaduni na mila na desturi za Uislamu ziko vipi.
Ndio.
Tayari aanze kufuatia, afuate watu ambao wanajua dini, wapo alhamdulillah katika jamii zetu, ili aweze kupata knowledge kidogo kidogo katika Uislamu. Awe na msimamo, afuate watu wamfundishe taaluma za Uislamu. Nilimsikia akisoma Surat al-Fatiha, anaitamka kwa matamshi yake. Naamini akifundishwa hata achukua muda mrefu, kwa sababu watu wengi ni Waislamu kule wanajiingiza tu kupiga hela, yule anajiita nabii, yule anajiita mtume, yule anajiita nani, yule anajiita nani. Hakuna kitu, ni mfumo wa maisha. Mtu kashaona hana hela, anajitengenezea mazingira, basi atengeneze tayari mazingira mengine kabla kama ya kanisa nini, apige hela. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao nishakaa sana na wachungaji, pamoja na kwamba ni Muislamu, nishakaa sana na wachungaji madhehebu ya Ifata, ya Moravian, kanisa la Upendo, kanisa la Pentecost, KKT. Yani nishakaa sana, nishaishi sana nao katika mazingira yangu, najua vizuri, najua kwa vizuri mambo ya Ukristo kwa sababu nishakaa nao wachungaji na hawa wakuu wa majimbo hawa ambao kwamba wapo katika mikoa tofauti tofauti, hususan katika kanisa la Moravian ambalo makao yake makuu yako nchini Ujerumani.
Okay.
Kwa hiyo ni kwamba unatakiwa mtu awe makini.
Na ulishawahi kusomesha shule ya Kikristo pale nakumbuka?
Nishawahi kusomesha shule ya Kikristo iko chini ya uangalizi wa Jerumani. Kwa hivyo Ukristo una siri nyingi.
Wale walikuwa ni madhehebu gani wale Wakristo?
Wale madhehebu ya Moravian. Moravian ni kanisa ambalo liko chini ya utawala na usimamizi na udhamini wa Jerumani.
Okay. Kwa wale ni Wajerumani.
Wale ni Wajerumani ambao wanaitwa Herrnhuter.
Na ndio maana pale walimu wengi wa Kristo pale.
Walimu wengi wa Kristo na wanakuwa na wazungu wanakuwa wanakuja ili kuweza kupeleka mbele dini yao, japokuwa ni unaona kama wanasomesha kwa sababu
Lakini kuna Waislamu wanasoma pale.
Waislamu wanasoma kwa sababu
Je, kuna masomo ya dini ya Kiislamu yako pale?
Yapo masomo ya dini ya Kiislamu, pana Kiarabu pale kipo, japokuwa baadhi ya Wakristo inakuwa ni wagumu kidogo katika kukubali kusomeshwa ile somo la Kiarabu kwa sababu hajui kutofautisha kati ya dini na lugha.
Na walimu wapo?
Kwa hivyo
Wanakisikia Kiarabu wenyewe ni Uislamu.
Kwa hivyo
hajui kama ni lugha kama Kiingereza.
Kwa hivyo serikali ililazimisha tayari yani miaka iliyopita kwamba lazima watu wasome Kiarabu na alhamdulillah wanafaulu sana kuliko hata Waislamu.
Naam.
Kwa hiyo ni jambo ambalo kwamba mtu hawezi kunidanganya kuhusiana na masuala ya dini nyingine.
Okay. Okay, ndio maana wengi wanakuwa wanakataa kusomesha Kiarabu katika mashule ya Kikristo kwa sababu wanajua kwamba Kiarabu ni Uislamu. Anakuwa ni kama lugha nyingine, kwa sababu ukitoa lugha ya Kiingereza duniani inafuata Kiarabu.
Kweli. Katika hali haya ya kukutana na kuna mchungaji mmoja wa kanisa fulani hivi, sitaki niliseme ile kanisa, nilikutana siku, ni rafiki yangu sana, nikamwita mchungaji, akasema mimi, akasema, nikamwita Mkristo, akasema, akanipa tafsiri, sijamuita, alinipa tafsiri, kaambia tafsiri ya Kristo maana yake Anasema tafsiri ya Mkristo ni mpakwa mafuta. Akasema mimi si Mkristo, mimi niite kuhani.
Kuhani.
Sasa kuhani maana yake nini? Kwa yeye alivyoniambia kuhani ni yule mtu ambaye anatangaza dini, lakini kwa Uislamu kuhani ni mganga.
Naam, sasa na hiyo ndio ninajua mimi maana yake.
Ni mganga. Kwa hiyo yeye anasema Mkristo ni mtu aliyepakwa mafuta, maana yake ni mtu aliyekuwa ananyweshwa vitu kiakili, kilogic tayari, hata kama vile vitu sio vya ukweli, maanake kapakwa mafuta, maanake ni mtu ambaye kama kafunikwa, maanake hana haki ya kuuliza wala hana haki ya kupekua.
Ndio.
Kwa hivyo akaniambia mimi si Mkristo, mimi ni kuhani. Akaambia kama ni hivyo sawa, hakuna shida.
Kwa hiyo katafsiri kwa Kiswahili.
Katafsiri kwa Kiswahili.
Na sisi kwenye dini kuhani maanake ni mganga. Ile katafsiri Kiswahili kwamba ni mtu ambaye anatangaza dini.
Kweli.
Mpaka mafuta anasema
Yeye ndo anasema ni mpaka mafuta. Lakini mwisho wa yote ni kwamba Uislamu ndio dini tayari, nyingine ni watu tu wanatafuta riski, kama vile mtu anavyoza duka na anavyoza genge au anavyokuwa na daladala anaendesha kutafuta abiria, lakini kiukweli siku ya Kiyama hawa watakwenda jibu ambavyo walikuwa wakipotosha watu.
Okay, nafikiri tumepiga sana mastori mengi sana na watazamaji kweli wamepata faida kuhusu swala zima la kusilimu wasanii maarufu kama Gigy Money na watu wengine wanasilimu wanajitangaza katika mitandao. Nafikiri hili ni jambo zuri kwa upande mwingine, kwa sababu kuna mtu anaweza kusema sasa, kwa nini wasilimu wajitangaze kwenye mitandao? Hapana, kila kitu Mungu anakulipa kwa nia yako. Wale wanafanya vile huenda tuwadhanie dhana nzuri, tusiwadhanie dhana mbaya. Wanasemaje?
Naam.
Huenda wamefanya vile kwa ajili ya kushajihisha na watu wengine nao pia kusilimu. Kwa wanaposilimu mtu maarufu, na wewe lazima utajiuliza, fulani kasilimu na mimi nasilimu. Kwa hiyo inakuwa wanashajihisha ili jua zao swala zima la kusilimu. Lakini pia tumezungumzia masuala mengine mengi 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 kuhusu maisha, kuhusu lugha za Kiarabu. Wanafikiri Wakristo kama Kiarabu ni dini ya Uislamu, kumbe ni lugha. Lakini pia tumezungumzia masala mbalimbali na Mwenyezi Mungu katufanyia wepesi, tumefika mpaka hapa leo. Sina la ziada isipokuwa tu usisahau kusubscribe pamoja na kushare linki ili uwe ni mtu wa kwanza kupata vipindi kama hivi vinakujia kila siku, na utafurahi, kuna mazuri mengi yanakuja. Tukutane katika vipindi vinavyokuja next time.